Na taarifa, siku nikifa wanangu wala msilie, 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 siku nikifa wanangu wala msilie. Siku nikifa kila mwana atacheka, nacheka demu wangu aliyekuwa akideka. Siku ya msiba yeye akiweweseka, mtanifikia kwa mchanga, kwa chini mtajizika. Siku nikicheka sitaki kuona machozi, siku mimi nikifa itakuwa yani kozi. Siku nikifa wanangu wekeni pose, pigeni picha, kuleni ugali nyama pamoja na mboga mchicha. Siku nikifa wanangu vya wao kucha, unyama mwingi utakuwa kwenye bucha. Siku nikifa mfarijini baba na mama, siku nikifa ndo nitaenda mazima. Siku nikifa misivimba kakiyama, siku nikifa nitabaki mifupa tu bila nyama. Siku nikifa, siku nikifa, siku nikifa, siku nikifa. Nikisema kifo mnasema ni kifa, kifo kifo. Nikisema kifo mnasema ni kifa, kifo kifa, kifo. Nikisema kifo mnasema kifa, kifo. Yeah. Mama DJ tuweke tuweke. Yeah. Namwona DJ basi pale beat mada na mikuchana ninakuja kama ada, juu ya beat napita kama nimekula ngada, kama nimekula shada, best takatifu utasema ibada no simama, mimi ni gangsta kama pasta, kumbe rasta niko pasta kama masta, chana kila beat tamlio wa generator, wakileta za kuleta mimi naleta za kukata na wakamata na wapakata na hata kama naona nangu sasa wamepandwa na mizuka na mizuka inapanda inataka tukushuka kama saa iwe aliyepoteza shuka. Naona na wanangu na vile ninavyowarusha na wanangu ni mizuka na sio charusha, na wanangu ni burudani japo ugumu wa maisha, na wanangu wajisahau ndo vile na wakumbusha. Naona mwanangu mkononi ana headphone, napo jukwaa anaitwa Mamba Msalabani. Naona mwanangu na bagarashia nyeupe, naona mwanangu anacheza taratibu, yani bila mapepo. Huyo mwanangu mwenye jezi ya Azamu anacheza taratibu tena anacheza kwa nidhamu. Naona Simba ameweka mikono mfukoni, ana buti kasaluti, nina mpaka kuruti. Nina pande umekaa kipira au umekaa kimakande, vesi nazifuma utasema yani upande, utasema upinde, utasema upinde, yani vesi kila rangi hii mizuka kwenye kichwa, sio mizuka ya bangi bingi. Aliniambia tafute hela niachane na mapenzi, na mapenzi ni ushenzi, ukinoga unapewa benzi, au ukija karibu unakombwa na magomvi. Nikisema mateso unasema bila chuki, mateso kimateso. Tuendelee ama tumpe mic tuendelee, ama tumpe mic tuendelee, ama tumpe mic tuendelee, ama tumpe kwenda malizia. Je, kwani pita ya mwisho naona kama mizuka inapanda, naona kama mizuka inapanda. DJ tuachie, DJ tuachie, DJ tuachie, DJ tuachie. Je. Dakika moja, dakika moja tunachana, dakika moja, dakika moja tunachana. Ja. Nikibato na watoto huwa wanapata kwikwi, wanajua mamba moto na moto huwa haushikwi, moto huwa haufikwi. Ukaidi sabato mbinguni utachoma moto, shida ni changamoto, nguruwe ni kiti moto, kuna ukimwi una moto, moto huleta joto, napelekana moto ili mpate watoto, yani maisha ya pilau, juu moto chini moto, kwenye moto ukiongeza moto, moto unapamba moto, maisha ule moto wa Sodoma na Gomora, na mamba ni moto, yani bonge la kombora, bonge la dondola, wale hawana madhara kama moto wa kuchora.
Oya Mamba, wiki iliyopita mwanangu ulishinda kwenye battle la freestyle, si ndio? Leo unapanda tena?
Anayejiweza aje?
Eh bana, anayejiweza ajiandae, au sio? Huyu hapa ni mshindi wetu.
Teto kwenye listi na wish niwe star, nitembelee magari, mi na wish niwe rasta, nipendwe kila mahali. Yeah. Nimetoka mbali kufika hapa nilipo, siyo simple kurudi nyuma ni mwiko. Kwanza nataka mabadiliko, bila kukaza siwezi kula kwa kijiko. Walinizibia njia, nyota wakabeba nikose pa kupitia. Mwanga wakabeba pia, kabaki peke yangu gizani kapopopa. Now Mungu amefanya miujiza, milango yote imefunguka, sijui tena habari za gereza. Bonge la jogo cheki navowika, waliomba ni losti nibaki na mikosi. Haya maisha siyo gadi ameblesi, maisha ni mepesi.
Now from zero to hero, sema hey, imewaka. Cheki wanavyofunga maduka, hey, imewaka. Wakusoma wanaruka kuta, hey, imewaka. Cheki wana walivyofulika, hey, imewaka. Sikia, nishakuwa gwiji, hauwezi ukakompea. Ishani tichi na staki kuplay fair. Bandika ni bandike, mini I don't care. Sio tena teke teke, nishabobea. Feki naziweka wazi, naziminimize, nazitafuna kama andazi. Mwanaume kazi, nishapanda ngazi, mziki wa punda vilio shazi. Kama unajipenda ziba njia, usiache wazi. Hey, wambie ni warudi nyuma, hawawezi kutia, labda watie huruma. Mana na kasi zaidi ya duma, wambie ni wapishe wapishe na wasukuma. Riziki nachojua mi mafungu saba, rafiki anasini chukipata fuba, mnafiki ndiye wa kwanza njia kuziba, na hiki nimepatiwa na Mungu Baba, sema imewaka. Cheki wanavyofunga maduka, imewaka. Wakusoma wanaruka kuta, imewaka. Sikia, oya, mnaohaswa kisa maza hivi wangapi? Kuhusu dem lishazika sema RIP. Na mizuki mekomaso sidondoki. Wenye rundo na watichi mpaka saruti ya masoja, cheki navokiki kwa kishindo. Huna hoja rundu sifate mkumbo. Mnadunda dunda masoja kumbe migambo marapa mriopinda na wanyosha kama pindo. Najenga jenga tizi kwa mistari nite hayati. Sishikiki sifutiki kama torati. Shajikoki niogope kama bunduki. Nikishuti ni mauaji ya haraki kunja. Kisha panda juu ukazibe. Ulinombea njani kose doni sishibe. Now mambo yamenyoka kama reri. Fesi ni mungao sio mikunjo kajokeri ya marijino. Na siwezi kupotea na watichi nao koza whenever we don't care. Pollydon. I'm Sobana from Ibanda, my man nigga.
Eh bana, asante sana mwanangu Polydon kutoka Ibanda, au sio? Hii inafanyika kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 alasiri, au sio? Karibu sana. Yeah. Eh bana, asante za kipekee ziende kwa CMJ Laboratory. Wanetu wanapatikana pale kijiweni. Ukifika pale bana unapata huduma zote za vipimo vya afya, si ndio? Lakini good news ni kwamba namleta mwanangu anaitwa Swag. Wewe mwambie sisi tuko hapa, au sio? Twenzetu mwanangu.
Yeah, yo. Nikivuta hisia ni mbali tulikotoka, mimi nabaki nalia, machozi yananitoka, nakosa cha kufanya, ni kama nimeathirika, nawaza au labda pengine sikukufika. Nilikupa mapenzi ya kweli tena na muda, nikakujali sana penzi lisije kuvuja, nikakupa mapenzi kibosi ukajiona chao, ukaniteka moyo kwako mimi nikapagawa. Nilikupenda wewe, kwengine sikutamani, nikakutambulisha mpaka kwa dada nyumbani, nikabakiza miezi michache nikuweke ndani, ukanambia baby yeah. Na mimi siku sita mimba nikaikubali, sababu mimi nawe kweli tumetoka mbali. Ukanambia baada ya mwezi nitakuwa baba, ikabidi nivute subira na miezi 7. Kuna siku nakumbuka nilikuwa tu kazini, simu ikaita kapiga baby kelini. Yeah, tutaendelea. Yeah, sikia, siingii kwa kucheka, mimi ni lamba so msela, bongo zangu naziweka kwa ngumi kijela jela. Anza kunipima ndo utajua mimi ni swagi, utapokutana na ngumi zenye mapigo ya rangi kwetu. Mapenzi pesa wala sio milele, kupendana kwa msimu tena sio daile. Yeah, wanangu kazi mziki ndio kipaji, so tumwombe Mungu kila yeah. Ndio maana nachana sana, wananikubali, wananiita swagi, wengine wamenipa tu kibali. Ona sasa biti kali kama hili noma na flow hapa niko ninyegezi kona, watu wananiona. Yeah, wendo wangu yani mama nawe kama na ukishusha hilo zigo mimi nitashika kiuno. Yeah, chezeshe nyonga kisha cheza tehamu, yani zikipanda tena mi usiku nawe kamo. Sitoamini kwenye ukinichiti jua langu moyo wangu, yani nikuache vipi? Sitoamini kwenye moyo ukinichiti, yani noma sana, ndo maana nakukubali noma. Yani nimeamua kuflow, yani ninachana wana nitaswagi ni hatari, wengine wananipa noma ni kibali, wengine wananikubali. Yeah, freestyle kwenye kichwa mimi na flow sana. Ukinipa beat swagi naweza kuchana, watu wananikubali, wananiita mwana. Ona nimekaa yeah, Malapa wengi wananiogopa, wengine wakija kwangu wanagusa, wanachota, wengine wananuna ni hatari, wengine wananipa tu kibali. Ona biti kali ninalimaliza, ukija kichwa kichwa cha jabu na kuingiza, yani na kumaliza. Kuna mtu amecheka, cheki biti kali mimi ninavyo tuliweka.
Yeah. Eh bana, mwanetu anaitwa Swag, au sio? Kitu kizuri pia cha kuzingatia.
Che. Oya wanangu wa Nyegezi nakuaje? Naona macho ni mekundu kama mnaumwa red eyes vile. Hi. Che, tunazia. Kuna vitu na kuaga lesi na cheki vibe imefika, niko hapa toka Buzwagi yani na wakilisha, yeah. Cheki midundo swag zinakuaga mrawapa nisa wana dance. Lafu na wote wanapiga kelele design umenicheki basi visu kuna maperere. Hapo nokanikuta niko lesi kama mamberere. Lafu kinikuta na wote piga mike. Leo nipo juu zibebe ni pini na dopu bikini binasi babanya. We kumaanisha na fosi kwa mimi na bloody bikini so taji changanya ni juu kama jini wa dopu bikini we dada bikini utajichanganya. Hapo nikini mwenyewe makini na wacheki wengine mimi na baba lote na kila ni wote na plan horo maniga kupozi sizan fight for money we still humane kuspendi taluzi mameni na dance glory to God na blessing na fan maana hii rap kwa sasa ni man juu sasa ni mwana bazi kilimo jesaka na bino je city like that biwa ukuwa sio kupevuka tumwili akili na bidi sensi ukijikuta basi umechafuka siwazi kifupi kama pigwa beki sawa umevuka hayo madaraja lakini wengine kumbuka ni fence yani mgambo akivuka ng'ambo tu akirudi komando kipenzi kijigandisha mimi ninawatoa chuki zingine tunaonaga poa waga watamu sana kwa mitego tunawaingiza tunawakomoa tunawasaga tunawakoboa ustaa wenyewe unatokota poa najitupia sana dada zao tu wakiniona natangaza ndoa wazee wa kitambo walisema mambo ukiaseti huwa ni unyama ndio maana sasa mimi kwenye game utasema mwembamba vesi ni pana bila majibu aka nondo mafala wanajaza wanajazana akili zetu waga zaliaza tunakimbizana tunaulizana kuna manyumbu kuna mafisi Tony ni joka nitawameza na mkajipange mafungu mafungu moja moja tawatelekeza tukiwavuta wanajilegeza chawi mwingine wa kujiendekeza muda wa nyungu bora ungevuta sana nyingine biti fulani la season 6 aka Lunya vile napita basi ukinikuta unaweza ukaona kunya mimi nakwanga lesi sana swag zipako na uguma kuna kuleta basi tenzi wote bad brother dalaza michapo kama kisabato ni mwendo vitasa balaba zikoni. Yeah, tuzetu DJ. Oh, wewe hiyo inaongelea simu tu au sio? Che. Che. Swag Nation beauty. Okay. Basi nipo magetoni nimepoa, nishakula ugali fulani na dagaa k furu za kutosha. Ikaingia tu simu ya Kelasta aka Maushapu ni wa hapa hapa aka Ngocha. Nikasema nimcheki tu nimpigie. Ah, ngoja nicheki kwanza jelo niende nikadake vocha. Ile inakuja huku sasa, yani mimi naambia tu wanangu, yani wote mimi nataka kuwaamsha. Hata mliolala yani kule acheni kuvuta shuka. Wambie na waguze aka cha ukucha. Niko hapa basi natema huu nyama basi uliyetaka kufa njoo nikuzike bucha. Huna kitu basi mirakupa vitu nikiki midundo basi na wote mirachana usiku hakuna kupiga kelele design kuna manyengereni bembere dari bripokoresi kama se toka home wanajua nikiwaka ndakiwasha toka zo nipo lula na ilibao nila mapacha bila ndo hizi chulo ukishika zinakoga fasta kwenye ndo kama tachinja ukipata ndo naipakata pore gari na we know we go lace no flex hii ni hatari elimino ya basi zangu Johnny Flex kwenye gari marakino kwa tino basi siyo press kinikuta mindo swaxi aka Wera Smash mwanangu amekula aka Tuni Vesti aina no machini Air Force kama mwepesi afu na huo mkanda unacheki kawa chino cheki anavocheka yani anaonesha meno amekula cheni kama ni 50 cent vile navokuja nampa hadi power benki afu sio power aka power nyeti na ukiwa weni mwanaume kuwa na power ya sketi. Acha usengelema kwa sababu we mwa Mwanza na basi unadema dema, ongea vizuri, wape hata salamu, hakika na wengine wedeki gramari ya kuna vitu vingi kichwani naweza nikavitoa, kuna watoto wanataka bato wezi kutopoa, mimi kwa chini nina ndinga alafu utasema buti haina noma, sio tule na kwaga paka mamlu tule 001 chini nina ndoga, alafu naikepu utasema kama naiomba. Jaribu sasa bato baadaye ndo nimefika, yani leo utashinda utalia kama mandoka.
Yeah. Wa. Mwanangu ametuma salamu, si ndio? Tumemsikia huyo? Anawakilisha Zoo Movement. Tumsikilize pia alafu tupate madini na burudani.
Yeah. The first time naanza kuimba ulinisikia mama, niko chumbani mimi na bato, alafu ile sana akaniuliza vipi hapo ndo ya kusoma, nikishindwa kumweleza kipaji ndo sana. Next time niko street na bato na wana Sindo dadi akakatisha, alafu akaniona narudi home sina bali nakuta uwasama dadi kanuna nadai nimeanza huni bwana, nikaanza tizi tunajua kubato ni boom on the street na sugua minato kwa mluzi wa kusogeza na chekaza kasato kwa chumvi. Yeah. Anataka naongea na fans wangu, we ndo mwanangu na sapoti nachofanya na unanipa maua yangu. Nilipotoka sikuwa na mwana mwenye love kama wewe, situmikii tena plama na kutumikia wewe. Sikupi linki, unaingia kwenye posti una share komenti zako za kujenga ethics unazingatia, wewe ndo shabiki bora, wengine wanazingua. Sikupi linki, unaingia kwenye posti una share, unanipa raha mpaka kwenye show unalipia. God damn. Yeah, inakuwaje mazee? Kama kawa kati. E bwana, mimi naitwa Aku TZ kutokea Zoo Movement, au sio? Zoo Movement tunafanya harakati za hip hop. Tunafanya music development kwa artist ambao wanakuja, upcoming artist, jinsi ya uandishi na production kwa ujumla, au sio? Kwa wengine sio mgeni, lakini kwa wengine naweza nikawa mgeni sana kwa sababu tunakutana kwenye harakati nyingi sana za mziki na vitu kama hivyo. Lakini big issue ambayo nimekuja nayo, kuna process ya production inaanza. Wengi sana tunamfahamu Q The Don, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana na ni legends ambao wametoka Bongo Records kwa P-Funk, wameamua kufanya kazi wao individually kwa kujitegemea. Kwa hiyo project ambayo inakuja sasa hivi ni ya artist ambao wapo kwenye soko letu Mwanza. Hiyo ndio the big issue ambayo ipo. Kwa hiyo kama wewe ni artist unataka kufanya mziki, nisiwadanganye wazee, tunahangaika sana huku chini kwa sababu production zetu ni mbovu. Hakuna media ambayo itapokea production kama production ni mbovu. Hakuna ngoma ambayo itagongwa utatoa sana hela kama production ni mbovu. Kwa hiyo tufanye production nzuri. Mziki unataka ufanye, ujiwekeze, ufanye investment, ujiwekeze wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujiwekeze kwenye mziki wetu, sio tu kwenye mziki wetu, tujiwekeze na sisi wenyewe pia. Kuanzia kwenye mionekano, kuanzia kwenye kila kitu, uongeaji, language. Nilikuwa namsikia daktari hapa anasisitiza watu tunakochana tusitukane matusi, tusifanye hivyo. Ukitaka mziki wako uende sokoni, jitahidi kufanya hivyo. Wengi watakusikiliza na jamii itajua nini ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo kama utakuwa na utayari, utaonana na Maushap Rasta kwa ajili ya process nzima ya kufanya hizo production. Yeye anajua atakuunganisha na nani kwa ajili ya kuanza kufanya hivyo vitu. Tusijifiche, tusichanie ghetto. Tunachania sana ghetto. Tokeni Mwanza, tuna rappers wengi sana na wanafanya vizuri sana, au sio? Na hata artist waliotoka hapa kuchana, I say kama ndoto yako ilikuwa ni uache unachokifanya, mimi sikukatishi tamaa. Fanya, yani fanya sana. Mziki unataka consistency, mziki unataka commitment. Kwa hiyo fanya, fanya, yani usichoke. Wakikwambia uwezi, fanya. Disaster aliambiwa sauti yako mbaya, hauwezi kutoboa. Lakini sasa hivi ghetto ndo tunayemsikiliza, si ndio? Yani kipaji hakijifichi mzee. Wewe fanya, utaonekana tu huko juu, au sio? Hivyo, one love. Kwa issue yoyote kuhusiana na issue ya production na vitu kama hivyo, tuchekiane. Tuko hapa.
Bana, bado tupo kwenye Buzz kwa Buzz. Mwanetu anaitwa Isaki. Ashike kipaza afu tumsikie, si ndio? Karibu sana bro.
Oza. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Nataka kutujua sisi ndo sisi. Real niggas on the streets, hatupendi makiki.
Pande fulani tumechill, natembeza vijiti, ngoma gumu za kibishi, style fulani za Niki. Sisi ndo sisi, Manyatu FC, play the beats, unajua tumejaa my MC, make a scene, fanya vitu UNC, wanna be, never be, yeah, you better come clean. No, we keep it fresh all day. Vyuma vimekaza sazi choki all day. Na still tuna sweat, we be grinding every day. No, we never take a day off, kila siku payday. So what you say?
Oya Masela, Isaac ana kitu, si ndio? Sema Isaac mic yake anaiweka mbali. Oya Isaac mwanangu, unaona mic nilipoiweka? Unasikia anavyosikika? Nataka nikusikie mwanangu, au sio? Twenzetu.
Yeah. Yeah. Nataka kutujua sisi ndo sisi, real niggas on the streets, hatupende makiki. Pande fulani tumechill, natembeza vijiti, ngoma ngumu za kibishi, style fulani za Niki. Sisi ndo sisi, Manyatu FC, play the beats, unajua tumejaa ma MC, make a scene, fanya vitu UNC, wanna be, never be, yeah, you better come clean. No, we keep it fresh all day. Vyuma vimekaza sazi choki all day. Na still tuna sweat, we be grinding every day. No, we never take a day off, kila siku payday. So what you see, you better come correct. Si unajua kisha happen when my G's connect. Tukizipata tunatunza, we don't fuck up protect. Time is money, be on time when you're paying your debt. The clan is Wu-Tang, better watch your neck. Sisi ndo sisi. Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ni VOT Media Drop Verse Kitaa, au sio? Tuko na mwanetu Mau Shapu pale, namuona Mamba Msalabani, wana kibao tu Simba zee. Oya, so kesi. Mwanza tulikuwa tumelala sana, lakini kwa saizi naona movement zimeanza tena. Tumewaona Zo Movement, kitu kinachoendelea, na ametoa kilichopo kwamba mwanetu Q the Don amerudi tena mjini. Kwa hiyo kama ni MC ambaye unaweza kabisa, unaamini na kila kitu unacho katika moyo wako, unaweza ukawakuta watu kama hao, mwisho wa siku ukajikuta maisha yakaendelea. Kwa hiyo kama leo najua watu kibao mmetoka mitaa kibao, mmeamua kuja tena Nyegezi Corner kwa ajili ya movement za hip hop. Shukrani sana kwa mwanetu Maushize. Leo kijumapili Jumapili tumetupia mashari, hatuna machata, au sio? Yeah. Kama mwana hip hop popote uliponyosha mkono juu, tukisema drop verse tunasema kitaa, drop verse, drop verse, drop verse. Yeah. Tumetimba timba timba pande zao, tumetimba timba timba pande zao, tumetimba timba timba pande zao, tumetimba timba timba pande zao. GG, tunashukuru sana jamani, tuendelee kukaza. Hip hop ni Mwanza, Mwanza ni hip hop. Shout out sana kwa Maushize. Yeah.
Buzz. Oh yeah. E bana, session ambayo inafuata ni rap battle. Mwanangu Ton Socks kutoka Buzuruga Buzuruga. Yeah, mwananchi pale, si ndio? Yuko hapa kwa ajili ya michano, kwa ajili ya freestyle. Lakini pia mwanangu Mamba Msalabani, mateso bila chuki. Usinune kama una hakika kubembelezwa. Mateso ni haki ya kila maskini. Usinune kama una hakika kubembelezwa. E bana, mwambie jirani yako usinune kama una hakika kubembelezwa. Usinune kama una hakika kubembelezwa. Hata matajiri pia tunawaona, karibuni sana hapa. Hii ni movement ya kwetu sote, si ndio? Hii ni DROP BARS Kitaa kutoka VOT Media, tuko hapa. Ton Swags, tunaanza na wewe, si ndio? Kama vile tuliendesha kienyeji. Alafu good news ni kwamba kutoka kwa viongozi wa VOT Media, hichi ambacho tunakifanya hapa katika session ya mwisho, mshindi kila mwezi mshindi mmoja. Huyo mshindi pia anapata ofa ya kurekodi ngoma bure kabisa, chini yetu sisi wenyewe VOT Media, kwa sababu pale VOT Media kiko pia VOT Studio, na maproducers wapo, kila kitu kipo. Kwa hiyo anayekuja kuchana hapa hatuchezi wanangu, si ndio? Hii ni movement, watu wana talents alafu wanakuja kuzionyesha hapa, na VOT Media imeona hicho hapo ni kitu ambacho kinatija kidogo. Kwa hiyo ni fursa kwa wanetu pia, ambaye anachana hapa akishinda, tukimpata mshindi mmoja kwa mwezi husika anapata ofa pia kurekodi bure, si ndio? Lakini habari njema ni kwamba pia CMJ Station, I'm sorry, CMJ Laboratory, CMJ Maabara wako pale Nyegezi, kijiweni, si ndio? Achana na kijiweni ya Tema, nazungumzia kijiweni ya Malimbe. Ukifika pale bwana, huduma ni bure kwa wazee kuanzia miaka 65 na kuendelea, lakini pia kwa mtu yeyote ambaye hajiwezi anakaribishwa pia kwa Dr. John Innocent Chacha, anatoa huduma hiyo hapo. Kwa mama wajawazito pia huduma ni bure, si ndio eh? Vipimo vyote vinafanyika pale, lakini pia kuna vipimo ambavyo vinatolewa bure kwa watu wote kama vile kipimo cha HIV, si ndio? Unataka kujua afya yako wewe na mwenza wako, pia unakaribishwa pale CMJ Laboratory. Ton Swags, karibu hapa mwanangu. Sasa inabidi tu tuna majaji, au sio? Au tunaifanyaje wanangu? Tunaifanyaje hii? Kuna mwanangu anasema hapo majaji ni crowd, audience ndo jaji, si ndio?
Kama baragara kwanza, sababu tuko lesi na wote barakuwa kitaza. Okay, basi na kamera ina cheki hapo kitu kuta design hatuteseki. Kichapa kipindi basi ni kadarasa, na ukifika si wenyewe ni paka kata kinasa. Inavyotembea ni kama vile Ubuntu, afu na ukipita wesema kama skuntu. Hapo hii drop basi inatoa elimu, utajua vitu vingi kujua darasa kuntu. Ameliandaa mwenyewe ni Maushapu, ukipata elimu naweza piga push up. Ukiwa baridi basi usikuze kinumbu, wewe kuwa wa moto usiwe kama barafu. Michano ni mingi hapo nawambia mi mwenyewe navopita kama dingi nakimbia. Ukinikuta design na sinzia, hawa rapa wakiniona sema Yesu na mali, sema drop bazi, sema drop bazi. Hii hapa ni drop bazi, hii hapa ni drop bazi. Majaji naona ni wengi, yani kelele zao na shadadia. Nishafika mbele basi na wote watakimbia. Mistari ni mingi mwanangu, utasinzia. Michano ya drop bazi mwenyewe si unaisikia. Ukifika hapa basi wekula michano, ukiwa tuko mbali usipige kama sindano. Mimi ndo Lese Ton Swaz kama gomo, alafu navohangaisha vijana kama gono.
Yeah. Eh bana, ni mwanetu Ton Swags toka pande fulani za Buzuruga, si ndio eh? Tunamleta mwanetu Mamba Msalabani, mateso bila chuki, kutoka pande fulani za kijiweni. DJ Sam on the 1 and 2. Anahakikisha kila kitu kinaenda sawa, si ndio? Big shout out pia kwa Comic Cliff. Mwanetu anatisha na kamera. Unyama wapo unafika mpaka kwa Wanyakyusa huko, si ndio eh? Oh yeah.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Nikisema drop unasema bazi, drop zi drop zi, nikisema drop unasema bazi, drop zi drop. Hii leo ni siku ya Jumapili, basi chapa chapa na bila kufikiri, tukafika miguu bila usafiri, tukafika hapa tukutema mashairi. Hii drop bazi wala sio utani, tunaifanya kama kazi. Ukiamini na masela wapo shazi, wametoka nyumbani wameacha zao kazi. Habari iko wazi, habari drop kazi, drop kazi ni kitaa masela na majamaa, cheki walivyoja mpaka yani wengi wanashangaa. Cheki sasa tunafurika michano kama kinya. Hii drop bazi ya mgema msalabani, nimekuja fanya na wala sio utani. Drop bazi mzadiwa na VOT na hii gari yao nyekundu, na mimi juu ya kipaza naonesha utundu. Usipate kwenye michano utapata manundu. Drop bazi ya kitaa, mtaa kwa mtaa, nani anabisha na nani anakataa? Aliyesema hatuwezi unabaki wanashangaa. Wanaolala nyumbani wanatamani ni waje. Leo nimetoka kia pande, sijatoka Butira jeje. Walindisi Jumapili iliyopita, nikasema leo kabati mbona nitalivunja, ngachukua shati langu ambalo nimekunja wasiala ganja, wala sijapatwa na mizuka. Nikaja moja moja kadondoka hizi pande za Nyegezi, kuna tukio ambalo ni drop bazi, nikasema bila utata yana bila utani, lazima mamba nipande tujukwaani, kaning'inia ka vile niko msalabani. Oh, drop bazi, drop bazi, kitaa inaunganisha ndugu rafiki na majamaa. Drop bazi, nilikuja na wanangu, wanangu ni wadudu watakupea manundu, na wanangu hao ndo wananipa mizuka juu ya drop bazi, na mimi ninacharuka. Huyu mwanangu amepita anaitwa Swags, ninapita na juu ya drop bazi, na sina kuzi, sina makuzi, vile nina kaza kana andikia uzi, nikicheki bendera ya CCM anataka bado atakuwa ni marehemu. Hii drop bazi uwaga na chinja chinja, ukiitoa mamba uwaga anaitwa ninja. Drop bazi, nikisema drop unasema bazi, drop drop, nikisema drop unasema bazi, drop drop.
Bazi Mr. Magufuli, Mr. hapa hapa kazi, cheki na machizi basi walivojaa shazi, yani nakinukisha utasema ushuzi. Hapana, kumbe hakuna kutukana, jisahau ndo mizuka imepanda ya kuchana. Mimi nachana, mimi nashona na michano, cheki wanangu na furahi wanaonesha meno, naona huyo mwanangu anacheka mpaka anacheka cheka anacheka na tena mpaka tena anageuka, huyo mwanangu kashika viatu mikononi na viatu mwanangu ni nafaa miguuni, saki vipi we umevishika tena bado vipi anashuka.
Yeah. Oya. Ile kitu masela wanapenda, si ndio? Mtindo huru fulani hivi. Tulikuwa na mwanetu anaitwa Mamba Msalabani, lakini pia mwanetu mwingine anaitwa Ton Swag, si ndio? Tumeona wote fresh. Sehemu yao ya kwanza ya freestyle ndio hii hapo. Tunapiga kura kwa sababu majaji ndio sisi. Oh yeah. Mwanetu na freestyle pia. Karibu. Topic ni drop bars. Oya, kuna msela mwingine yote ambaye anaweza ku freestyle? Kuna mwana yote ambaye amefika sasa hivi anajua ku freestyle? Karibu hapa brother. Kuna mwana mwingine ambaye anajua freestyle? Oya, MC ambaye amefika sasa hivi njoo hapa mbele. Hii ngoma bado mbichi. Ngoma bado mbichi.
Sina bari, nikasikia mistari natapikwa, nikauliza hapo kitu gani kinaendelea? Ile kucheki kwa makini, kumbe wanachana mashahiri, yani kama wanatema tindikali. Katulia nikacheki kwa umakini, kumbe drop bars kitaa. Nikasema mi lazima ni drop nidondoshe bazi ile bazi, yani mpaka nichane mpaka mamluki waseme basi, maana hii ndiyo drop bars kitaa. Wambie masnichi kitani watakaa, in the show ya wakubwa na wadogo washakaa, wote washarara, wote washazubaa, waloleta masiara kwenye drop basi kitaa, wote wameshatulia, wote wameshapotea. Cheki mwana, nimepewa biti namna hii, ninapita kwa umahiri, wananiita jangiri katiri. Sasa nasafiri kwenye biti kama msafiri, nite baba umbwa, yani kama Chindomani, nite Nash MC ama Chindoman Nick Mbishi, nite P, nite tamaduni, nite unavyotaka. Ikiwa drop basi waga sina gama shaka, mina chana na mizuka kinipanda, minaweza ruka ruka, wachizi watasanda kwa sababu niko suruali, sijavaa bukta, sijaboka, niko fresh, niko skopa, wanaogopa wakisikia nimeshika maiki. Drop bars nikitimba namna hii, mimi nawasha mtiti, wanajua niko fiti, kichwani na madini, naanza kuchana moja moja baada mwingine hapa top bars kitaa, naona wana metulia na mistari na kosha sinyo wenye kusikia kipindi ameshapanda vipi mwana, time imeshakata, mbona faster faster.
Yeah. Oya. Mwanetu hata hatujamjua hata jina mwanangu. Hebu njoo jitambulishe mzee wangu. Panda. Tenzetu Baton, tenzetu Rasta, au sio? Oya, kwa sababu hukumu tunatoa wenyewe, si ndio? Tulianza na Ton Swags. Tunafanya mchujo wa kwanza, inabidi wabaki wana watatu, si ndio? Kwa inabidi wabaki watatu kwanza, afu tutabaki na wawili, si ndio? Wawili wanamaliza kabisa hadi wanashambuliana wenyewe. Sawa? Nikimgusa mtu kwa hiyo mnapiga kelele kama amefanya vizuri, kama amezingua tunabaki kimya. Hapo vipi? Ton Swags next round upo, si ndio? Hapo vipi? Mamba Msalabani unahusika mchongo ujao. Hapo vipi? Mwanangu, hii sikuvunje moyo, isikukatishe tamaa, usiache kufanya, au sio? Jumapili ijayo tukutane mapema sana saa 9 alasiri. Oh yeah. Hapo vipi? Hapo vipi? Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma. Wana wamekusoma na mimi wala hata sijagoma, si ndio? Yeah. Tupo na mwanetu kutoka Green City, second round, au sio? Tenzetu mwanangu. Tuichane Jumapili. Jumapili ndio siku special ambayo inatufanya tukutana hapa tuzungumze kuhusu Jumapili.
Wewe ahe ahe ahe, yeah, ona nimepewa maiki sikauliza nichane kuhusu nini, nikaambiwa Jumapili. Oya, Jumapili machizi wameacha dili, wamekuja anga hizi kusikiliza mashairi toka kwa MC wenye akili wanaotema flow zinazochoma zaidi ya misumari. Watoto mama ukibweteka anga hizo wanapotezwa. Jumapili sio siku ya kulala, washtue wana wambie kumekucha, kimenuka. Tunatema madini, tunatema ramzi, vichwa viko makini kwa sababu Jumapili tumetoka kanisani. Masela Ijumaa waliswali msikitini, ila leo tupo nao stejini Jumapili. Wengine wamesizi wako baa, ila sisi tumesizi kwenye street, tunatema twizi hizi flow mpaka machizi wanasema bro, na wabana mabisho na wakabako. Watoto wa dawa wamezoea Kariakoo. Jumapili anga hizi ukitimba utakalia. Usitukane mana matusi amekatazwa Jumapili siku safi. Oya vipi nishashika iki kipakaza na kitakasa kwa mistari. Wanasema nakotoka wapi? Green City maskani ndo nakotoka mimi. Jumapili ikifika naendaga kanisani, niko Mwanza Rock City. Jumapili ikifika mina timba kona Nyegezi kutema maremzi, yani kutema tu madini. Iki kichwa bila kunipo kwenye mic mimi nitachana, yani mpaka kuna kucha. Naambiwa time limekwisha. Jumapili karibuni sana wana.
Oh yeah. Ya bana, kutokana na time, au sio? Ukija hapo unachana dakika moja, si ndio? Asante nyingi ziende kwa VOT Media ambao wanatufanya tunakuwa hapa. Asante nyingi ziende kwa CMJ Maabara. Asante nyingi ziende kwa D7 Misosi, wanetu SS Kaosh. Asante nyingi ziende kwao, bila kusahau Nyagwis King, anaitwa Nyagwis King Mobile Sound, au sio? Kutoka pande fulani pia za kijiweni. Wanaitwa nakodisha muziki, ni mafundi mitambo pia wa muziki. Big shout out pia ziende kwao. Ukija hapo unachana kwa dakika moja afu unashuka. Mateso bila chuki, mateso bila nini? Mamba msalabani. Oh yeah.
Yeah. Nimepewa biti chane Jumapili, nami naanza fasta fasta bila kufikiri. Leo Jumapili, siku ya kusali, kutokea hapa haijawa ni wala zari. Jumapili iliyopita tulikwepo na leo tena tupo kama popo, tunakesha Jumapili baada ya kutoka kiibada ndo nikatua hapa, ndo maana mnaona mependeza kama papa, mistari natiririka kama vile kwapa, Gigimani mpe papa, ila wauni wangu wapeni bapa. Hii Jumapili, Jumapili ya Kilinge, Jumapili ya burudani inatukata wenge, watu wamezunguka utasema ni senyenge, watu wanafurahia kama mbio za mwenge. Chenga ujichenge, we mamba mimi kenge, we kenge mimi mamba, ndio mwamba ninatamba juu ya kipaza. Siku ni Jumapili, siku ya kikatili, siku ya mahubiri, ndio maana nimevaa nimechomekea, ndio maana leo takatifu naongea. DJ anabadilisha biki na mimi sibadilishi topic, endelea kuchana kuhusu Jumapili fasta fasta, vesi zinachana kama vile pilipili, anayetaka bato na mkata kichwa anabaki wili wili. Jumapili imechangamka, nilipopewa maiki nikapata na mizuka. Jumapili hii imedhaminiwa na VOT. Hii Jumapili imenikaribisha mimi MP sio MC. Jumapili fulani ya kutoa sadaka, Jumapili imefanya ni leo nachanika.
Na kila Jumapili saa 9 alasiri tunakutana hapa, au sio? Oh yeah. Anaitwa Mamba Msalabani. Karibu sana mwanangu Ton Swags kutoka Buzuruga. Oh yeah. Oh yeah. Hip hop, au sio? Yeah. Siku ya Jumapili.
Che. There is a 2 001 nation man. Che. Jumapili. Wote sema Jumapili. Wote sema Jumapili. Yani hii ndo Jumapili. Basi hii ndo Jumapili, nimepanda gari kutoka Buzwagi, nimefika yani hapa Mixer, nimekutana na wazazi, nikasema kwanza michano nitowe kama maji, vile natoa masomo tasema kama mpaji. Kicheki tu ni saa sijui saa 12, ila pindi lenyewe lianza saa 9 kamili. Ilikuwa yani mida ndo ya alasiri, nikasema fika hapa mpaka nipite Kishiri. Yani Jumapili hapo sija asubuhi, we njoo tu jioni alafu utajionea.
Maana hapa michano ndiyo imebobea, ukifika kanisani wetoka unatembea. Leo Jumapili nachana pama Pasaka, na wapa michano naweza sema sadaka. Yani Jumapili ko hapa ninaipata kwa sababu mi mwenyewe utasema kapaka lasta. Hii ndio Jumapili na kuja utasema pasta, maana mi nawapa mistari ni fasta fasta. Maana ni Jumapili mi napiga ni kama mbili, mi nawapa michano leo drop bazi yenye akili. Hii ndio Jumapili yenye vibe, ukishindwa kwenda baa inabidi ukae geto hata utubu, sababu Jumapili wage nahitaji masomo, inabidi utoe kipao kama mgomo. Jumapili sali yani kabla ya kulala. Jumapili hakikisha yani usivute sigara. Jumapili njoo hapa tu umependeza, ukifika na unaweza ukachana hadi Kiingereza. Hii ndio Jumapili, nipo tu na maushapu, ngoja nitoke nishuke chap chap.
Oh yeah. Mwanetu anaitwa Tony Swags kutoka pande fulani hivi za Buzuruga, si ndio eh? Wanapanda wote watatu hapa chap chap kutokana na time. Alafu tunafanya judgment sio wenyewe kwa sababu tunaotoa hii hukumu na sisi wenyewe crowd hii hapa, si ndio? Nikisema drop bars tunasema kitaa, drop bars, drop bars. Eh bana, kama una smartphone yako, kama una kishikwambi, mchongo ni mmoja, tazama mjini YouTube, afuandika VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe pale kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Instagram tunapatikana kwa jina la VOT_media. Alafu mimi unaniona hapa naitwa Mausha Rasta. Pale Instagram ni Mausha Rasta_255. Njoo pale tuzungumze mambo mengi tu, si ndio? Tupande wanangu, tupande. Bado hatujapanda tu. Chap chap. Chap chap. Chap chap. Chap chap. Hukumu ni ile ile, si ndio? Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, baki hapo hapo mwanangu, kelele tu, tunachuja wingi wa kelele. Hivi ni wingi au ukubwa wa kelele? Wingi wa kelele, sawa. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Tony kapita. Hebu shuka pale. Wewe Masela hapa vipi? Oya, nikisema drop bars tunasema kitaa, drop bars. Drop bars. Hapo vipi? Nikisema drop bars tunasema kitaa, drop bars. Hapo vipi? Naona kama vile ngoma bado mbichi au unasemaje? Nani asashuke hapa? Nani ashuke? Mimi nakosa. Tuwape biti dakika moja moja. Haya, poa, haina noma, haina noma. Yeah. Hapo nataka kuniambia nini?
Eh bwana, Tony ametoka, si ndio? Hata tumemtoa kwenye hili pambano, si ndio? Tumemtoa kwenye hili pambano, sawa. Mimi naomba tumtafute atakayeshindana na Tony sasa.
Hapo ngoja nikwambie kitu. Wakati wanapiga kelele, Tony Swags kelele limesikika crowd nzima. Means kwamba yeye ameshaingia finali moja kwa moja. Mchongo uliopo, napata ukakasi kati ya Mamba pamoja na mwanetu kutoka Green City. Kelele kama zinafanana hivi. Nani apite, nani abaki? Tunawapa biti kwa dakika moja moja, alafu tuone nani anaendelea kubaki hapa, si ndio? Kwa ajili ya kupambana na Tony Swags, au sio? Yeah. DJ Sam, dakika moja, wanaitwa shushe michano chap chap. Tunaanza na mwanetu Mateso bila chuki. Oya, mada ni mic, au sio? Tunachana kuhusu mic ndio leo tufanya tupo hapa, si ndio? Let's killing.
Ah, jia, ah, ah. Oh, nikishika maiki na kusanya alaiki wanaoniita mamba msalabani ni mateso bila chuki. Metambulisha maiki kunielewa leo inahitaji wiki. Ichi ni kilinge, nikishika maiki naitupia kama vile ni spika wa bunge, sina wenge. Vesi zina waka hazizimi, utasema ule mwanga wa mwenge. Mfate mamba uingie mkenge. Kuhusu maiki uwaga na ifokea, MCs wakipata ndo vile wanapotea. Nikipewa maiki sina muda kungojea hii maiki ina rangi nyeusi kademu wangu cheusi. Hapana, situkani wala sifanyi matusi, mimi ni jasusi. Na kuhusu maiki watu wanapiga kelele, maiki nina chana tamlio wa kengele. Nikishika maiki sikia vigelegele, nikishika maiki tachana mpaka milele. Hii maiki Ukiunganisha na biki naweza nikachana hapo nikamaliza wiki. Kuhusu mike ndo inanipa ugali, kuhusu mike ninatema mistari, kuhusu mike na mimi nitafika mbali. Nipofika ni kuhusu mike na wala na sio zali, nipofika na mike wala situmii gari, na force ni ajali. Anasema time na mimi kuhusu mike nafikisha salamu Adamu.
Yeah. Eh bana, topic ni Mike. Mwanetu Baton kutoka Green City. Let's go.
Yeah. Mada ni mic au sio? Dakika ni moja. Yeah. Yeah. Nikishika mic sina muda kupoteza, nikishika mic marapa nateketeza, natema panchi kama Mike Tyson. Niko hapa machizi wanasema mbona tukuone, nawambia tazama mic, sauti inapotokea ndipo mwana mimi napopokea. Nikishika mic street wanaelewa mimi natema somo, kila stanza nazotema nkizitema zinakuwa kani gumzo kwa mtani. Machizi wanapata tu mafunzo kwa kutumia mic MIC, na mimi nasimama hapa kama MC, ninatema tu mashairi kwa kutumia hii mic. Sasa hii biti ni ya serikali kuu ya mizuka, nikishika mic mimi nakuwa serikali kuu ya kufoka. Wanauliza wapi napotoka, ni kwenye gezi kona mimi napoka, nimeshika mic mpaka machizi wanashangilia, mimi nasema biti, kwani mambo vipi? Mimi nasema fresh kwa sababu nimeshika mic, ninabana biti, yani biti na kwa tight kwa sababu nishashika mic, right?
Oya. Oya wanangu, muda wetu unakata, inabidi tuwe chap chap, si ndio eh? Haya poa. Hapo vipi? Oya, mnanichanganya. Hebu tukae kimya kabisa. Oya, naona hapa hivi kwa sababu mtanange ni mgumu sana eh? Tunapiga kura, tunabadilisha aina ya kupiga kura kwa sababu tusikilizane. Kwa njia ya kelele kila mmoja anapigiwa kelele, au sio? Sasa hebu tufanye kitu kimoja. Kama mwanetu ametisha, tunanyosha mkono. Anasema mamba ametisha. Oya, si unaona wanangu? Oh yeah. Wanasema mwanetu ametisha. Mateso bila chuki, usinione kama una uhakika kubembelezwa. Asiyeshinda, asiyekubali kushindwa sio mshindani, si ndio? Oya bana eh. Mamba msalabani leo nyoka amegoma kulamba unga. Oh yeah. Huu mchezo unahitaji hasira. Oya wanangu eh. Oya. Sikia. Kuna mwanetu kutoka Ukerewe. Hivi ni Ukerewe brother? Kuna mwanetu kutoka Ngudu. Hivi just imagine wanangu, mtu ametoka Ngudu mpaka hapa. Tumpe dakika hii kwa sababu ametoka Ngudu. Au sio? Karibu sana brother. Karibu sana, panda stage.
Kweli katoka Ngudu.
Panda kwa stage. The one and only from Ngudu. Biti hiyo hiyo, biti hiyo hiyo DJ.
Kwamba naitwa White mimi mwenyewe nawakilisha. Au niwapigie ile kwamba daraja limesimama, maana Rais Samia anatuwezesha mambo mengi makubwa sana.
Ndio hiyo. Mwendo kasi speed, daraja limesimama, kuvuka kwenda Chato, twatembea kwa miguu, twatembea kwa magari. CCM wakilisha Chama cha Mapinduzi, na usimame ima, uweke mambo tala. Wapinzani wacha wameungana kikosi mki ni wao wao, hilo nathibitisha CCM namba moja, na hilo na CCM namba 1. Yanga na Simba, CCM Yanga Yanga. Wazee na vikongwe watibiwa bure bure, wamama wajawazito hujifungua bure, pamoja na watoto chini miaka 4 nao tibiwa bure. Sifa zote kwa mama na Mungu kasimamia, rais wa ukweli, Mungu ongeza baraka ya ongeza baraka.
Eh bana, ongeza baraka, au sio?
Oya, Maushabu.
Blessings sana.
Acheke, acheke.
Yeah?
Acheke, mwambie aje acheke.
Oya, tuko nje time, au sio?
Kweli katoka Ngudu.
Tunaenda kufunga session, lakini kwa sababu tuko blessed sana, nitaipeleka hii ratiba haraka haraka sana. Kuna mwanadada ambaye anachana afu pia anaimba. Safi. Kuna mrembo yuko hapa, si ndio? Yeah. Hii ni DROP BARS KITAA, si ndio eh? Oya. Sam tulia kwanza, Sam tulia kidogo. Punguza kidogo. Nikisema drop bars tunasema kitaa. Drop bars. Drop bars.
Paka wanetu wa jeshini kule wasikie, au sio? Paka wanetu wapi huko wasikie. Nikisema drop bars, kelele zifike hadi stendi. Drop bars. Drop bars. Oh yeah. Taino mambo. Eh bana, inabidi utoe sauti, inabidi utoe sauti watu wakusikie. Karibu.
Asante. Dunia changamoto, soka vile zako ndoto, ili kutoka kwenye ndoto inabidi ukaze butu, unachanga unaruka moto na kanyaga misumari, ili kuepuka inabidi kuwa makini. Mama nani hakika utainuka, milima utaikwea na mabonde utayavuka. Tunazipenda pesa, hata wewe pia, mimi nazipenda pesa, hata yule pia aliniambia mama nijitume kwa bidii, nikijituma kwa bidii nitapata zangu pia. Jitume ka kijana ili upate zako pia. 1 2 3 nadondosha mbili chini. Mimi ni mjeda, nimetokea kijijini. Maisha yangu mimi ninaisha leni chini, natamani siku moja niende kuishi mjini. Hata nikienda nitaishi Swahilini. I'm from Jaro, mkalo sharubaro, sina time na mameni, niko busy na mitwaro. Mkalo wa Kiswahili, bingwa mashahili, ukitaka bifu na mimi utachola nane hewani. Sina sifa mbaya kama Osama Marekani, natamba nasifika kama mgodo Mererani.
Oya, oya, oya. Mbona kama ni mashari? Eh? Anaweza eh? Taino. Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Eh bana, Taino, Jumapili ijayo saa 9 kamili uwepo hapa, au sio? Kuna mengi sana utajifunza, kuna mengi sana utafanya. Usiache kufanya unachokifanya kwa sababu unaweza kufanya, si ndio? Karibu sana. Oh yeah. Back to our own business, au sio? Yeah. Eh bana, MC DJ akipunguza biti na maana time yako imeisha. Sam, tuko sawa? Yeah, dakika mbili fulani hivi kinyamwezi. Twenzetu kwa Ton Swags kutoka Buzuruga.
Che. Che. This is a 2 001 nation man. Che. Che. Huyu blaza na amekuja na hapo mbele namuona amekaa kama miwani yake kubwa utasema kama kichaa. Vile nikimuona design alivyochumaa, hana njaa kudadeka na kitambi cha dagaa. Kwanza nakwambia msosi karibu ule, yani we dogo wapi we mbona mnatoka shule. Cheki design kwamba viatu kama vya shule ni vikubwa ila ndani vina chumba na sebule. Cheki mchezi design namuona kama anacheka, yani minamshika alafu nampepeta, yani alivyo mwepesi da anateseka, ameshapenda michano yudada anacheka cheka. Cheki wewe uchebe design namshika tumbo, haina noma michano yudogo mnampiga nyundo. Sasa navomuona design anafuata mkumbo, eti anapendaga hela naiga kunya kwa tembo. Cheki vifungo kwanza tu ni vitano, haina noma, ndo umekuja kwenye mkutano. Wewe sijui mwembambo unajiita ndo sindano, haina noma, tundu la choo natoka nipo gano. Sasa navyokuona mwanangu nakupa stanza, yani mi mwenyewe design natoka Mwanza. Michano ni mingi, huyu dada anachechemea alafu anaongea sana, kumbe ni dada wa Mbeya.
Yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Sam. Nikisema drop bars tunasema kitaa. Drop bars. Drop bars. Oh yeah, raundi ziko tatu. Raundi ya kwanza Ton Swags amemaliza kama hivyo, si ndio? Ameanza mwanetu Baton kutoka Mbeya, alafu yuko Ton Swags kutoka Buzuruga. Hapa vipi kwa Ton? Oh yeah. Hapa kwa mwanetu round 1 vipi? Eh bana, nadhani wewe mwenyewe hukumu umeiona. Hiyo ni round 1. Tunakwenda round 2, au sio? Ton Swags anakwenda kufungua mtanange huu hapa. DJ Sam, tuko sawa? Sam, tuko sawa? Mashavu tunapewa na CMJ Laboratory ambao anapatikana kijiweni pale, si ndio eh? Bila kusahau SS Kaosh wanetu wapo, si ndio eh?
DJ nipe mautamu tamu. Yeah, nipe mautamu tamu, mtoto ninamfahamu. Sija anaitwa nani, labda Mariam. Che. Okay. This is a 2 001 nation man. Okay, yeah.
Asa wanangu, leo nimekuja na neno takatifu, maana yulapa mchanga nasikia nataka bifu, bao langu alifutiki hata kwa tishu, sema na kiuno kama Suzi anakatia nyama usikwe, amefanana kama mvuta kokolo, haujui kuchana bana, unafanya utopolo, au uwe demwa matogolo, twende zetu tufike tumaa chinji nikakunyonyeshe mchizi kwanza na cheki design, mimi nampenda, yani mdomo mweusi lakini milipsi denda, hilo kimwona hapa design kama suspender, jana nilimwambia naweza kumwonga defender, yani alivyo mtoto cheki chuchu ni dede, lafu mimi na mchana huku nimepiga mlege, nimeshapiga saini alafu nasema ndege, chizi hauwezi bapa design akanywe mbege. Ukimwona sasa amekula kama mchungaji, vile navyomwona utasema anatoka maji, sijui ni wa wapi yudogo anatikisa kichwa, alafu vile namuona design mnamshika shika, cheki kwanza kachesti alafu kana manyoya, dogo ni gani mbona unakuaga kama buzoya, yani kwa chini sasa design umepotea, mtoto design kama doleo anaogelea, naondoka naye Butimba disegerea. Oya, mtoto wa wapi anabonga mtoto wa Mbeya.
Yeah. Bana kutoka anaitwa Barton, Kevin Barton, eh? Steven Barton, Steve. Steve Mada. Yeah, here we are. Tunzetu round 2 hii hapo.
Yeah. Huyu mtoto akichana na nishika shika, namwambia yakiamka nitamteketeza. Yanadhani mimi ni mtoto wa kucheka cheka, namtazama naanza kumchana yani juu mpaka chini. Yo kofia cheki, mbona kaa kijiko, ndo maana umegeuza ili mwana tusione. Cheki ako kapua mwana navokacheki yani kama kasindano, alafu mtoto mkali sana, unaruka ruka na kucheki na kuzunguka, mimi nakuona unanivutia sasa, na kuimbia na kuchania kwa sababu mimi nakuona malikia. Hiyo shati uliyovaa ulitamani kumetisha, ila kwa sababu vitu vyako vyako zima na ndo maana umefekisha. Cheki hiyo mandala uliyovaa ni ya kwazima, kwa sababu ni ya majobless, na ndo maana umekuja kwenye bato leo na kutoka resi, maana sishikiki kwezi bato, we mtoto na kuona kama binti, na kuja mbele yako na kucheki tu matiti. Oya, nikikuzunguka nikikucheki hicho kiuno, yani ulivyobinuka ni zaidi ya snula, yani majanga. We mtoto, yani hata bila kunipanga nishachoka, kwako nimefika, kuchana hauwezi, hauniwezi, njia zangu mimi kwako wewe ni utelezi, umejitusu wewe sasa, mbona unasema naingie naumiza, kwani vipi? Oya, mimi nadhani muda umeisha.
Yeah. Second round ndio hii hapo. Mwanetu Steve Mada amemaliza hivyo. Hapo vipi? Oya, nikisema drop bars tunasema kitaa drop bars. Haya, tuanze tupige kura ili tumalize hapa mchezo, si ndio? Hapo vipi? Hapo vipi? Bana, raundi zilikuwa ziko tatu, mwanetu ameshinda mara mbili. Kuna haja ya kuendelea sasa hapo? Wanashindana mara tatu, mtu ameshapiga mbili bila tayari. Hata kama akishinda raundi ya tatu inakuwa haina haja, si ndio? Kwa hiyo kwa leo mshindi ni nani? Bana, kutokana na time pambano litaishia hapa kwa sababu mshindi ni Ton Swags, ameshinda mara mbili, si ndio? Lakini sio kwamba ndo tunafunga kilinge, hapana. Sawa? Kwa sababu wanetu wote wamefika mpaka finali. Mwanangu leo umeshinda nafasi ya pili. Mamba Msalabani yuko nafasi ya tatu, Ton Swags toka Buzuruga nafasi ya kwanza. Sasa kwa sababu wewe upo hapa, nakupa kipaza, toa elimu kwa jamii, freestyle, au sio? Dakika moja.
Yeah, pandishie biti. Oya. Dakika moja ya mwisho. Dakika moja ya mwisho. Kwa tunapita na mada dakika moja. Yeah, sina muda kupoteza, nimepewa dakika moja. Nimeshika kikipaza ili niteme hoja. Sasa ngoja. Wanangu, hivi mnaelewa umuhimu wa kutunza afya? Tushambiwa kuna dispensary hapo mitaa ya kati, mnatakiwa kila siku kwenda kucheki afya kwa sababu sisi Waafrika ukitaka kutuficha weka ujumbe kwenye vitabu. Mimi nadhani nikipewa biti ghadhabu inanipanda na kwa fiti mimi natema mastanza kama hivi. Cheki blaza kaka, usipagawe na mabinti.
Saka chakarika, pata chako masizo na kusema mwisho siko takushika kota. Mwana pambana, kaza kaza usiku na mchana, wana takupoteza wanaowanga wako wengi sana, ila mini utafika kwa nguvu za Maulana. Uwezo wa kuchana mwanangu kweli unao, big up mwenyewe nakubali, wewe unaweza. Hip hop ni love, hip hop ni upendo, hip hop kila siku.
Hip hop inafanya kweli wala sio maskendo, si ndio? Hip hop ni love, hip hop ni upendo. Mwanetu Steve Mada kutoka Green City amekubali kwamba mwanetu anafanya alafu anaweza, si ndio? Shukran sana mwanangu. Karibu pia Jumapili zingine ambazo zinakuja. Yeah, Toswax, tutoe elimu kidogo na burudani kidogo alafu tuage wana.
Che. This is a 2001 nation, man. Swag Nation with a beauty. Okay, basi nishika maika. Mchizi pata fikira, niko hapa na kuelekeza kutunza mazingira. Unapotupa taka basi usitupe ovyo, ikibidi wetunza mfuko ukila miogo. Yani kabisa wewe safisha paka bedi, ukiona pasafi na usiangushe hata kichungi tu cha fegi. Alafu wendo lasta uweni sio imani, usiangushe hata dre. Basi ndo elimu na wapa tu watu wote, maana nawaambia msije kama kuwa kina mauasama mkaambiwa na mfike ndo muiokote ndo mpate pesa, kwa sababu si wauni natakiwa kukesha na kupata pesa mingi labidi kufesha, maana so nateseka teseka. Elimu tu ya kwanza na wapa tu wanangu, mkiwa mnakula ndumu, yani msizidishe sana, kwa maana mkizidisha hapa mkipanda kuchana mnakosaga mada, mnaimba kawa mama, nabidi na mtulie basi, mtulize akili. Ukivuta kidogo basi vuta ujistiri, maana kile kijitu kinakuwaga ni cha moto, alafu kinawafanya mateja wawe na rosto. Basi ndo mchizi design amenipa 100, mimi ndo hapa mfukoni design inaingia, naiongezea pale design tukweni jero, ili nikipanda gari konda sije ning'ang'ania. Asanteni wanangu.
Cheche. Oje. Acha nikiweke hichi hapa kitu sawa, si ndio? Time yetu hapa hivi ni kila Jumapili kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 1 kamili za usiku. MCs mmechelewa sana leo. Wanangu ambao mnachana mmechelewa sana leo, mmeniangusha. Si ndio? Sasa hivi mwishoni ndo mnaanza kunyang'anyana kipaza. Sasa mimi silegezwa la nini, tunanyoosha tu pale kwamba leo session tunaifunga kama hivi, si ndio? Jumapili ijayo tunakutana hapa saa 9 alasiri mpaka saa 12 mpaka saa 1 kamili, si ndio? Iko hivyo. JJ tunapewa nguvu na CMJ Laboratory, SCS Car Wash, D7 Misosi, Mama Sabrina Fashion, VOT Media, JJ pamoja na ofisi ya diwani kata ya Nyegezi. Mimi ni Mausha Prasta, big shout out pia kwa Comic Cliff, Allen Sniper pamoja na mwanangu DJ Sam on the 1 and 2. Tukutane tena Jumapili ijayo. Ciao.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.